Tuweze kusemesana neno la Mungu, itakuwa faida juu yako na juu ya uzao wako na juu ya maisha yako. Kabla mambo yote, maandiko inasema tangulia na dua na sala. Acha tuombe. Baba, ni asanti usana, ni kwa sababu wewe ni Mungu wa mianga mikubwa. Usana tukuibie ni kwa sababu wewe ni Mungu unaketi katika mahali pako pasirini pasipo dhambi, na pia umepewa heshima na utukufu wote unakurejea mahali uketie, maana ni wako, na mahali unapokaa, kwa sababu wewe ni Mungu. Mfalme, twakuinua asubuhi ya leo, twakupa heshima, mfalme wa mbinguni Jehova, ni kwa sababu tusaidia angali tu tukaamuka, ni kwa neema, ni kwa ukuu na ni kwa mamlaka ya uwezo wako. Twakuinua juu zaidi, twakupa heshima juu zaidi, na twakuinua katika maisha yetu, ni kwa sababu umetusaidia. Ni asante, ni kwa sababu umekuwa Mungu mwema, tena mwaminifu, tena mwenye uwezo, tena mwenye mamlaka, tena mwenye kutukuzwa na tena mwenye kuinuliwa. Tunakupa heshima yote, tunakupa utukufu wote, kwa sababu wewe ni Mungu. Mwaka mzima tumekuona ukiwa Ebeneza, ukiwa Hosana juu yetu, ukiwa mwenye uwezo, ukiwa jemedari, ukiwa Simba wa Yuda. Tunakuinua, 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 tunakuinua. Tunakupa heshima yote, tunakupa utukufu wote. Adha ibada hili maliza nasi. Nataka basikia neno hili akiwa mbali, akiwa karibu, neno lako likaingia ndani yake likawa faida juu yake na uzao wake. Utukufu kwa kurudia kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi, tuomba na kuamini.
Amen.
Amen. Nataka tusemesane neno ambao itaweza kutusaidia katika kitabu cha Ayubu 3, kitabu cha Ayubu mlango wa 3 mstari wake ni verse number 26. Fungua Biblia yako, kitabu cha Ayubu 3 mstari wake ni verse number 26. Ninaamini ya kwamba itakuwa ya baraka juu yako na uzao wako. Naomba nisomewe.
Kitabu cha Ayubu 3 mstari wa 26. Sina amani wala utulivu, sina pumziko, bali taabu tu.
Bali taabu tupu. Nataka niongelee kitabu cha Ayubu na nishikanishe na kitabu ambao ni cha Wafalme ambao tunaijua vizuri, ni Wafalme wa Pili pale 20 kuanzia hapo 1, ambapo utakuta ya kwamba mtumishi wa Mungu Hezekia akawa katika harakati ambapo ni ya kuungua, akawa ile kuungua, anaungua ni taabu tu aliyo nayo. Maandiko inasema kwamba wakati Hezekia alikuwa anaungua, alishaelewa na akafahamu ndani ya kile ako nacho, ndani ya kile ako nacho. Hebu nisomee hiyo kitabu ambao ni Wafalme wa Pili, mlango wa 20 mstari wake ambao ni wa kwanza, kuanzia 1 tu uende mpaka 5, haraka haraka, afu kisha tushikanishe hiyo mstari ili uweze kuelewa na kuweza kufahamu ile mambo ambao Bwana angetaka kukuchinjia juu ya maisha yako na ile mambo ambao Bwana angetaka kubadilisha katika uzao wa tumbo lako, katika kutembea kwako. Unajua kusoma Bible huwa inakuwa ni faida, ambapo inaongelea kuhusu mtumishi wa Mungu Hezekia, vile ambapo alikuwa na shida mingi na vile Bwana aliweza kumsaidia. Soma tafadhali.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 20 kuanzia 1. Katika siku zile Hezekia akaugua na akawa karibu ya kufa. Nabii Isaya mwana wa Amozi akamwendea na kusema, hivi ndivyo Bwana asemavyo, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu utakufa, hutapona.
Fikisha hapo. Maandiko haya inasema vizuri, ikawa Hezekia siku moja akawa yeye ameungua kiasi ambao ni ya kutoka katika dunia, ama kiasi ambao ni ya kuweza kutolewa katika maisha yake, awe atakufa. Unajua Hezekia sasa akaambiwa, sababu utakufa wala hutapona, sasa tengeneza mambo yako na nyumba lako, sababu siku za kukaa zimeisha. Maandiko inasema ya kwamba Hezekia alipoungua akawa harakati ya kufa, akaona kwamba hataweza kusurvive, akaambiwa na nabii Isaia, ujigawe mali yako.
Kama uko na gari ujigawe. Kama uko na watoto anza kuwagawia. Kama uko na shamba anza kujigawia. Maandiko inasema vizuri, Hezekia alipojua kwamba amegonjeka na alipojua kwamba ako na tabu tu, maandiko imesema kitabu cha Ayubu mlango wa 3 verse number 26 ya kwamba Ayubu naye anasema sina raha ila ni tabu tu niliye nayo. Kuna mtu anaishi dunia hii na ni tabu tu anaishi naye, hana raha, hana amani, hana furaha, hana upendo, hana upendo kwa watoto, hana raha kwa bibi, hana raha kwa kile ako nacho, kwa sababu ameweza kugonjeka ugonjwa ambapo ni wa kansa. Ugonjwa huyu ambao ni wa kansa ndio umeweza ingia ndani ya maisha yake. Kuna mtu hana raha ndani ya maisha yake sababu presha inapanda, presha inamsumbua. Kuna mtu hana raha ndani ya maisha yake kama vile Hezekia alikuwa hana raha. Maandiko inasema vizuri, wakati Hezekia aliona hana raha, hana furaha, wakiwa na brother yake Ayubu, wakaona wote hawana raha, wako na neno shida tupu. Hawana raha juu ya maisha yao. Kile wako naye ni kuhangaika na kusumbuka, ni kuhangaika na kusumbuka. Kuna mtu hana raha juu ya maisha yake ni kwa sababu ya kukimbizwa na mashaitani. Kuna mtu hana raha ndani ya maisha yake ni kwa sababu ya kufungwa na vifungo. Kuna mtu hana raha juu ya maisha yake ni kwa sababu amani yenyewe hajaipata. Huyu mtu hana amani, huyu mtu hana furaha. Tunataka kuzungumzia amani. Amani inatoka wapi? Amani iko wapi? Kuna mtu ambao hajawahi lala usingizi kuanzia saa 2 ya jioni akaamuka kesho saa 2, hajawahi lala saa 2 akaamua kesho saa 2. Ni kwa sababu hana kitu kinaitwa amani, ila ni taabu tu katika maisha yake. Maandiko inasema vizuri, Hezekia alipoona kwamba ametabiriwa atakufa, akafahamu na akaelewa ya kwamba ndio apate amani, amani hataipata kwa mashamba. Hiyo ni jambo moja Hezekia alielewa. Amani haiko kwa mashamba, amani haiko kwa ng'ombe, amani haiko kwa kaunti, amani haiko kwa bibi, amani haiko kwa watoto. Akajua amani ataipata kwa Mungu. Hezekia hakuweza kugeukia kile aliyekuwa nacho. Maandiko inasema ya kwamba Hezekia aligeukia ukuta, akamwambia Bwana, ninageukia ukuta kwa njia ya imani, nageukia ukuta kwa njia ya imani. Nataka Bwana ukumbuke jinsi nilivyoenenda katika nyumba lako kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa kujitolea, kwa moyo wa kutafuta uso wako. Kumbuka nilienda kwa nyumba lako nikaweza kupanda kitu ndani ya nyumba la Bwana. Kumbuka nilienda kwa nyumba lako nikapanda kitambaa. Kumbuka nilienda kwa nyumba lako nikaweza kufagia. Kumbuka nilienda kwa nyumba lako nikaosha vyombo. Kumbuka nilienda kwa nyumba lako nikaweza kupanguza kiti. Kumbuka nilienda kwa nyumba lako nikaweza kukusifu. Maandiko inasema ya kwamba Hezekia akalia sana sana na sana ili aite Bwana. Maandiko inasema kabla nabii Isaia atoe katika kijiji kile ambapo alikuwa amekutwa, maandiko inasema kwamba Isaia aliambiwa, rudi kwa mtumishi wangu Hezekia, ukamwambia nimeona machozi yake, nimeona kusumbuka kwake, nimeamua kumuondolea taabu, nimeamua kumuondolea magonjwa, nimeamua kumuondolea madawa, nimeamua kumuondolea laana ya magonjwa juu ya maisha yake, nitamponyeza siku ya tatu. Maandiko inasema vizuri, Hezekia akapokea uponyaji ambapo ni siku ya tatu, kama vile Ayubu na yeye alipojaribiwa na Shetani, maisha yake ikawa ni kuhangaika, ni kuhangaika, ng'ombe zikaisha, farasi zikaisha, watoto wakaisha, akawa maisha yake ni tabu peke yake. Maandiko inasema vizuri, Ayubu hakuweza kudirika Mungu, hakuweza kudhihaki Mungu, hakukufa moyo.
Moyo, alizidi kujikaza, alizidi kunyenyekea, alizidi kumuomba Bwana. Hata bibi alipomwambia tutupe Mungu tupe, aliambia bibi yake tumepata mema kwa Mungu, mbona tusipate mabaya? Unajua Ayubu alinyenyekea. Maandiko inasema vizuri, kati Bwana aliamua kutoa ile taabu ndani ya Ayubu, alitoa ile taabu ndani ya Ayubu na akamlipa kitu kingine na kingine, akamuongezea double portion, akamuongezea mamlaka nyingine, akampa promotion. Maisha ya Ayubu ikabadilika. Ili mtu yule kuruka mwaka huu ambapo atakubali ile taabu imekuwa ikimsumbua ndani ya nyumba yake, ndani ya maisha yake, ndani ya kuishi kwake, akaambia Bwana, ningeomba nikiruka mwaka maisha yangu yakabadilika. Hii taabu imenisumbua, hii taabu nimesumbuka miaka mingi, imesumbuka miaka mingi, imesumbuka ya kutosha, lakini mwaka unayekuja Bwana ninakusihi, hii magonjwa ikaniondoka, hii madhabahu ya umaskini ikaniondoka, hii madhabahu ya kusaidiwa ikaniondoka, hii madhabahu ya kazi duni ikaniondoka, hii madhabahu ya magonjwa, hizi madhabahu za kusumbuka, hii madhabahu shida tupu ikaweza kuondoka, ukaondolewa jina tu shida tupu, ukawekwa jina amani. Hapo pameandikwa tu, pameandikwa mashida, pakaandikwa amani. Hapo pameandikwa kuteseka, pakaandikwa amani. Katika ndoa yako, katika maisha yako, katika familia yako, heri mtu yule atakayekubali kwamba mwaka huu tunayeenda, kwamba atabadilishiwa timetable, kwamba atabadilishiwa maisha, kwamba atafunguliwa ukurasa mwingine juu ya maisha yako. Jika na kwamba wewe unaomba watoto wako na jamii yako, maisha yako na kutembea, Bwana akufungulie ukurasa mwingine, mwaka mpya akufungulie ukurasa mwingine, akufungulie karatasi ingine, akufungulie karatasi ingine kale ambapo umetembelea au karatasi kameisha, au karatasi kawe kameisha na kaweza kuraruliwa na kaweza kuchomwa katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana akona uwezo wa kuondolea ile karatasi umekuwa ukipitia miaka hiyo yote, hata atengeneze kajia kengine kapya na maisha iweze kubadilika, sababu Bwana ameipa deni pale msalabani. Heri mtu atakayekubali kwa kuambia Bwana, ingehitaji kubadilishiwa. Mfalme wa amani ni asante wewe uliye mfalme wa amani, wewe Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, tunakuinua uliyesaidia Ayubu, tunakuinua uliyesaidia Hezekia. Mtumishi wako alipoambiwa atakufa, mfalme wa rehema ulimuondolea ile taabu alikuwa nayo, ulimuondolea jina taabu, ukamwekea jina amani. Mtumishi wako Ayubu, mfalme wa mbinguni, alipokuwa ni taabu tupu, watu walimtenga kwa sababu ya taabu, kama vile watu wanapata magonjwa, watu wanatenga mtu kwa sababu ya magonjwa. Hivyo ndivyo Ayubu alivyotengwa wakati alipopata magonjwa. Hezekia naye alipopata kuugua, akaambiwa atakufa wala hatapona. Marafiki na masista brother walimuacha, lakini kuna Mungu aliyempa amani, kuna Mungu aliyempa furaha, kuna Mungu aliyempa upendo. Maandiko inasema vizuri kwamba Ayubu maisha yake na Hezekia ilibadilika kwa sababu uliondolea taabu ukawapa amani. Yehova El Shaddai, hiyo mwaka tumesumbuka ya kutosha, Bwana wa mbinguni, hapo imekuwa mwaka mgumu juu ya maisha yetu, lakini twakuomba wewe uzima wa Yuda, wewe uonaye sirini, ukatuondolea taabu, ukatuondolea kazi duni, ukatuondolea kuhangaika, ukatupa amani itokao kwako, ukatupa furaha itokako kwako, katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Hata kama neno hili kwamba neema na kibali kama juu yake. Ni asante sababu uko hai, siwezi kurudia. Kwa jina la Yesu aliye hai tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen and amen. Ni vizuri wewe unaposikiza neno hili usikize tu kwa makini, sababu itakusaidia sana. Uambie Bwana vile umesumbuka mwaka huo, miaka hiyo yote, iwe ni magonjwa, njoo kwa Yesu anaponyesha, njoo kwa Yesu anafungua, njoo kwa Yesu atakuondolea magonjwa yale yote inayokusumbua, sababu Kristo ako hai. Wacha kusumbuka na shida. Hata ukipiga hiyo namba utaombewa Na utaweza kubarikiwa sababu bado Yesu anafungua na bado anaponyesha. Mungu amani akubariki unapoona hiyo neno, iwe baraka juu yako na uzao wa tumbo lako. Asante, bye.